Hajatuachia hata hela ya kula.
Yule bado mpumbavu, nikakupigia kosa la nini?
Kwa sababu ametupiga, anaambia mdogo wangu aende shule, mama kamkataza ndo katupiga.
Sema naye mjomba umenawili, njoo chukue hela wewe. Njoo chukue hela. Njoo chukue hela wewe mjomba. Nataka buku, njoo chukue.
Maadhimisho ya Siku ya Mtoto Afrika mkoa wa Pwani yamefanyika wilaya ya Kibiti kwa kushirikiana na Kanisa la Kiinjili la KKKT DMP wakishirikiana na shirika la msaada wa kisheria Norway sambamba na jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi Kibiti, akiwa na kauli mbiu zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali.
Mashauri mengi, watoto hawa wanapewa ujauzito wakiwa watoto wadogo. Aliyempa ujauzito ni mtoto au kijana wa nyumba jirani. Unaogopa kwenda kumshtaki, kumbe amebaka kijana yule. Mnaamua kuyamaliza nyinyi hapo jirani, wewe na jirani yako. Hayo ni makosa, tuyaripoti matukio haya. Hivyo ndio kumlinda mtoto mwenyewe.
Agata Lema, afisa miradi kutoka kanisa la KKKT DMP, amewataka wazazi kuhakikisha kuongeza ulinzi kwa watoto wao na kupinga vitendo vyote viovu wanavyokumbana navyo kwenye jamii.
Rudi katika kauli mbiu ya dunia kwa sasa hivi inasema katika kuadhimisha siku hii, mtoto ni msingi wa endelevu. Tunajua mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sisitiza sana kuhusu maendeleo endelevu ya taifa. Maendeleo endelevu ya taifa yataletwa iwapo tutamwendeleza mtoto. Basi na sisi tunamuunga mkono kwa kazi ambazo tumekuwa tukizitekeleza katika wilaya hii, na tunasema kwamba mtoto ni msingi wa taifa, tumtunze, tumlinde na kumwendeleza. Ndugu mgeni rasmi, jamii inapaswa kuongeza ulinzi kwa mtoto, kupinga mambo yote yanayohatarisha ustawi na usalama wa watoto. Kuna kitu kinaitwa ajira ya watoto. Tumekuwa tukipita na mabasi tunaona watoto wamebeba biskuti, watoto wamebeba karanga, watoto wamebeba zao letu pendwa la korosho wakituuzia barabarani. Lakini kama mzazi au mwanajamii ungechukua hatua ya ziada, umuulize yule mtoto, umemaliza shule, imekuwaje huko barabarani?
Akisoma risala fupi kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Lilian Ruhinda, mwanafunzi wa shule ya msingi Kingirwa, amesema licha ya mafanikio wanayopata, lakini bado wanakumbana na changamoto kubwa ya wazazi kutelekeza watoto wao na kupelekea kujiingiza katika vitendo viovu.
Pamoja na jitihada zilizofanywa na serikali, bado kuna changamoto ambazo zinatukabili watoto katika wilaya yetu ya Kibiti. Kwanza, wazazi au walezi kutotoa huduma za msingi zinazohitajika kwa watoto ambazo ni chakula, mavazi, malazi, elimu na mwongozo bora, huduma ya afya pamoja na kinga. Hii husababisha watoto kushiriki shughuli hatarishi kwa ajili ya kujitafutia mahitaji. Pili, watoto bado tunakabiliwa na matukio ya kikatili kama vile ubakaji, vipigo, ajira kwa watoto, utelekezwaji, mimba za utotoni na mimba mashuleni, mambo yanayosababisha watoto kushindwa kutimiza ndoto zetu. Tatu, kukosekana kwa malezi sahihi kutoka kwa wazazi au walezi, jambo linalopelekea sisi watoto kukosa mwelekeo mzuri katika maisha na kujiingiza katika makundi hatarishi.
Akisoma taarifa ya wilaya, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Kibiti Mary Sanga amesema.
Wilaya ya Kibiti pia tumepokea mashauri 508 ambapo ukatili wa kingono 152, ukatili wa kimwili 144, ukatili wa kihisia 98, utelekezaji wa watoto 114 unaopelekea watoto kukosa huduma za msingi kama vile chakula, mavazi, matibabu na elimu. Tatu, Wilaya imewezesha na kuhakikisha watoto hawa wote kuondokana na changamoto hizi, kwani watoto 78 wameunganishwa na wazazi wao. Mashauri 111 yamefikishwa katika vyombo vya dola, polisi na mahakama. Watoto 315 wamepatiwa huduma, vifaa vya shule na huduma nyingine zimetolewa kama afya, elimu ya ukatili, ushauri na saa.
Hata hivyo, Grace Tete, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Pwani, kupitia kauli mbiu ya mwaka huu isemayo zingatia usawa wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali, wazazi wamekuwa chanzo kikubwa cha watoto kuharibikiwa kwa kutojali kufuatilia mwenendo na makuzi ya watoto hususan katika matumizi ya simu katika umri mdogo.
Kwa hiyo mimi siku hii ya leo tunapozungumzia swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto kwa kuzingatia masuala ya kidijitali, nitamani tu kusema na wazazi tunatengeneza mazingira fulani hivi ya watoto kupata madhara. Wazazi tunawachia watoto simu. Simu ni za mawasiliano, lakini unapowapa simu wanatumiaje? Na kama mzazi unawajibikaje katika matumizi ya ile simu? Inawezekana wazazi wote tumefika nyumbani, mtoto ameshika simu yake, baba ameshika simu yake, msichana wa kazi ana simu yake, ndugu walioko pale wana simu zao, mtoto ana simu yake. Kwa hiyo kila mtu ana matumizi yake binafsi. Je, katika yale matumizi tunazingatia haki ya huyu mtoto ya kulindwa na yale matumizi? Kama mzazi tumemwachia simu, je, ana mipaka na ile simu? Kwa nafikiri yawe chachu kwetu kama wazazi, viongozi, jamii na ndugu mbalimbali kuhakikisha kwamba zile haki saba za msingi za mtoto anazipata, pamoja na kwamba tunataka mawasiliano yake karibu yake, kwamba anaweza kupata madhara, yale madhara yatufikie kwa wakati, lakini je, tunawajibikaje katika kuhakikisha ile simu inatumika inavyotakiwa? Kwa hiyo nafikiri maadhimisho haya yamebeba huo ujumbe ili kila mtu ajitathmini mahali alipo. Wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, wewe ni jirani, wewe ni mwananchi. Umewajibika namna gani katika matumizi ya hizi zana mpya zilizoingia za mawasiliano? Kwa hiyo nitamani tu kusema kila mtu katika eneo lake akawajibike, akahakikishe haki za mtoto zinapatikana inavyowezekana na usalama wa mtoto unabaki mahali hapo. Kwa hiyo kwa siku hii ya maadhimisho, mgeni rasmi, tunaomba tu tupende kusema kama mkoa, serikali imekuwa na mambo mengi na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwa ajili ya kutengeneza ulinzi na usalama wa mtoto maeneo mbalimbali. Za kwamba watoto huyu asijabakwa. Kwa mfano tumeona hapa kwenye hizo mtoto amebakwa tu kutokana na umaskini wa familia. Familia imekuwa maskini, baba anataka watoto wakafanye kazi, mama huku anataka.
Pamoja na hayo, klabu ya watoto wa kupinga ukatili wa kijinsia iliyojengewa uwezo na ELCT ECD toka shule ya msingi Bungu wametoa igizo la kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia wanavyokumbana navyo watoto wakiwa katika jamii.
Shamba.
Sababu nini?
Sababu ananikatalia mimi sana sio atambia twende shamba.
Twende tukamfuate mama. Mama, baba amempiga mdogo wangu sababu anataka kwenda shule, anaambia aende shamba.
Twendeni kwa baba yenu. Ehe, weme wangu unaambiwa watoto wasiende shule waende shamba. Kwa ajili gani? Mimi na wewe hatufai kwenda kukata ile kuta. Sasa nakwambia hivi, hawa watoto wanaenda shule na mimi na wewe ndo tutaenda shamba. Hawa watoto hawezi kwenda shamba hata siku moja.
Kwani hilo shamba tulilima mimi na wewe au tulilima familia mzima?
Kama ndio mimi tulilima familia nzima, lakini ile ilikuwa sio kipindi cha shule, ilikuwa Jumamosi na Jumapili. Leo Jumatatu watoto wanabidi waende shule, wao wanaambiwa waende shamba. Sasa hapa nakwambia hivi, hawaendi shamba hapa, mimi na wewe ndo tutaenda kukata ukuta, watoto wataenda shule kusoma.
Leo mimi nishasema kama mnataka kula tunaenda shamba, kama mtaki tutaona. Kwanza.
Hili. Unajua hapa babako ndo kama hivyo katupiga mwenyewe kaondoka. Kwa mwanangu nakuomba babako kaombe hela chochote kitu hata 500 tuje kufanya mpango wa shule, mpango wa kula mwanangu, nasikia?
Sawa mama.
Haya.
Odi. Shikamo. Jambo.
Vipi nyumbani salama huko?
Salama. Mama amesema hivi, kama una buku au 500 mgee, baba ametupiga leo kwa sababu hajatuachia hata hela ya kula.
Yule bado mpumbavu nikakupigia kosa ya nini?
Kwa sababu ametupiga, naambia mdogo wangu aende shule, mama kamkataza ndo katupiga.
Sema naye mjomba umenawili, njoo chukue hela huko. Njoo chukue hela. Njoo chukue hela wewe mjomba. Nataka buku, njoo chukue.
Mama amesema ana hela.
Watoto mjambo?
Mwalimu.
Marahaba, kaeni chini.
Asante.
Kama nilivyoahidi jana, leo tutajifunza somo linalohusu ukatili wa kijinsia. Nani kati yenu hapa anaelewa akiambiwa ukatili wa kijinsia? Nani? Wewe.
Ni kitendo cha mtu bila kufanya.
Ehe.
Ni kitendo cha mtu kufanyia.
Mwingine? Wewe.
Ni kitendo cha mtu kufanyiwa bila ridhaa yake au idhini yake.
Ndio, sawa, mpigeni makofi.
Samahani mwalimu.
Ingia. Wewe, subiri. Mbona leo umechelewa na tatizo gani?
Ya mama kufanya kazi.
Kazi mpaka saa hizi?
Ndio.
Haya kaka. Haya. Naombeni mnitajie mfano wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ubakaji, kulawitiwa, kupigwa, wewe
Kulawitiwa.
kulawitiwa. Wewe basi jibu hata swali moja nililowauliza.
Mimi siwezi.
Uwezi?
Ndio.
Kwa hiyo ndio unapojibu basi iga hata moja.
Siwezi.
Nyie mnamuelewa mwanafunzi mwenzenu? Sasa ndugu wenzenu akitoka humu naomba ubaki darasani. Umesikia?
Sawa.
Aya, kwa hiyo nendeni, tutakuja kuendelea na somo. Ehe, niambie shida nini?
Hamna tatizo.
Wewe usinichanganye, niambie shida nini?
Hakuna.
Hakuna, sio kawaida yako kukaa dawati la nyuma vile.
Mara mjomba ameniambia nikisema ataniua.
Ah, basi sema huyu, umesikia?
Ananiua.
Usijali, nitakusaidia.
Wakati mdogo wangu anakuja shule, baba amemwambia asiende shule, ametuambia twende shamba.
Ndio.
Sasa akatupiga, hajatuachia chakula wala hela. Sasa mama akaniambia nenda kwa mjomba wako. Nilipoenda akanibaka.
Umemwambia mzazi?
Naogopa mama atanipiga.
Haya basi usijali, tuondoke hapo kwa mama yako. Umesikia? Nitakusaidieni. Odi.
Karibu. Mwalimu vipi?
Ah, salama tu, kwema.
Wema.
Ah, mimi nimekuja na mwanafunzi wangu hapa. Leo amekuja darasani amekaa dawati la mwisho na sio kawaida yake. Yaani kila swali ninalomuuliza kunijibu hataki, anasema sijui. Nimemuuliza na anakuja kuniambia kuwa alienda sijui kwa mjomba wake amembaka.
Amembaka?
Ndio. Mwache, mwache.
Kwani hujaniambia?
Anaogopa vitisho.
Mwenyewe.
Mwache.
Kakangu mimi ambake huyu. Hapana.
Mwache. Nitakusaidieni hapa basi mama, punguza pressure.
Hata hivyo nasikia si hapa kwenu mnanyanyapaa, yaani hamuishi vizuri na mumeo. Kweli? Haya basi mimi nitakusaidieni. Tokeni huko. Odi.
Karibuni.
Habari.
Nzuri. Sijui za kwenu.
Za kwetu naweza ukasema mbaya au salama. Bwana, mimi nimekuja, huyu na huyu ni mwanafunzi wangu, na huyu hapa ni mzazi wa wanafunzi. Huyu amekuja shule, amekuja ananiambia sijui amebakwa na mjomba wake. Hata hivyo huyu mtoto wa kiume anakatazwa kwenda shule. Huyu anapigwa kila siku na mumewe. Kwa hapo tumekuja, utatusaidiaje?
Mimi cha kuwasaidia sina, ila ninachowaza twende pale kituo cha polisi ili mradi wakawakamata watuhumiwa waingize gerezani.
Basi sawa.
Karibuni.
Habari zenu?
Nzuri, labda nyie.
Kama unavyotuona hapa, mimi mwalimu, mtoto wake wawili.
Ndio.
Si hapa kwamba huyu mwanafunzi inasemekana baba anampiga mama kwa siku akawanyima hela ya kula. Sasa mama akaona sio mbaya wakae na njaa wakati ana ndugu, akaona ampeleke amtume mwanaye aende kwa kaka yake aende kuomba hela ya kula. Alipoenda pale inasemekana mjomba wake akambaka kwao.
Mjomba mtu kambaka mpwawe.
Ndio.
Na huyo baba mtu ndo kaipiga familia yake afa akaondoka bila kuachia hela ya kula.
Ndio.
Wote ni watuhumiwa, inabidi wakamatwe waletwe kituoni kwa ajili ya mashtaka.
Jamani, mimi naondoka.
Haya.
Kweli.
Haya. Ngojeni kwanza jamani, ngojeni, njoeni. Njoeni. Oa. Huyo baba mtu na mjomba wake sasa hivi tunaweza kuwapata wapi?
Shamba.
Shamba lao lipo sehemu gani? Kitola. Kitola lile shamba lile la minanasi mikubwa kule afu lina ufuta. Ah, si tutaenda, nyinyi nendeni. Kachukue pingu kule ndani kule selo, tuondoke.
Bwana shemeji, ili hapa ndo shamba langu bwana la ufuta na mananasi hapo bondeni hapo kidogo nimepakana na mzee Juma.
Umeona kubwa.
Karibuni wazee, karibuni.
Habari.
Safi.
Naitwa Afande Maronge, natokea kituo cha Bungu. Uko chini ya ulinzi. Piga. Piga. Tulia, tulia, tulia. Kama wewe kupata kituo. Kaa chini, kaa chini.
Kutoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, Hadija Waziri, Haswa TV.